Ya, tunanyonga, tunanyonga, tunanyonga kidogo, tunanyorosha.
Acha kuongea katikati ya video. Uko Jacaranda.
Aya, niko Jacaranda.
Umefika.
Aya, niko Jacaranda sasa. Sasa nafanya zoezi kwa gari yenye nilipewa na Mheshimiwa PK Salasya.
Baba anasemaje bana?
Bado sijaongea na baba, lakini najua mambo si mbaya, yeye ni mzima. Mungu anampatia afya kila wakati.
Ah.
Akinyang'anya watu wengine afya, anapea Raila Odinga.
Watu wanasema alikosea kuwatolea maandamano.
Alikosa, lakini sasa komanda akishaamrisha tuende half time, sisi lazima tutii, kwa sababu yeye ndio komanda wetu.
Mm.
Ni kama mnaenda vita na komanda anawaambia leo hakuna vita, hata kucheza mpira mnaweza kuwa mmepanga timu imeiva
Mm. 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 Mm.
na refarii asitokee, hiyo mpira mtacheza, ya itaahirishwa.
Mm.
So
Wewe unaambia baba afanye nini? Eh?
baba alipeana 30 days.
Mm.
So hizo 30 days ndio tunangoja
Mhm.
tuone itakuwa namna gani, kama tutarudi kwa barabara tutarudi. Sisi tuko tayari
Wewe ukiona hawa watu wataelewana kweli?
hapa, hakuna kuelewana. Kwanza nilisikia jana baba kwa gazeti akisema ni kama hiyo Ruto alidanganya tu, kudanganya baba, wageni walikuwa hapa Kenya, hakutaka aibu.
Mm. Mm.
Ruto hakutaka aibu hiyo siku. So hiyo kitu
Mm.
ndio maana unaona hiyo maandamano baba akaahirisha.
Mm. Wewe unaambia baba afanye nini?
Sisi mimi nilishaambia baba kitambo, hata kwa mikutano hii maneno ya kuahirisha maandamano hawachane nayo.
Mm. Na hii mambo ya uchumi na tax kukatwa.
Unajua Ruto hakuna mahali wanampea pesa, so anataka kuongeza tax ndio apate pesa.
Mm.
Next week mafuta inapanda, so hiyo kazi anaongeza hivyo ndio apate pesa ya kulipa watu.
Mm.
Juu mahali anaenda hakuna pesa, hakuna mwenye anaweza kuja kuwekeza Kenya na kila wakati ni maandamano.
Mm. Mm.
Hakuna nani atampea pesa.
Eh. Kuna.
Upinzani ili resist election, so nchi za nje zinaamini ya kwamba kama watapeana pesa yao ikuja hapa Kenya itakunywa maji.
Mm. Mm. Mm.
Tayari tuko na deni ya China pesa mingi. Ruto ndio huyo amefukuza China.
Mm.
Unajua hata kwa duka hata kama unakopa kopa, ukikopa kopa kwa duka kila saa,
Mm. Mm.
ukikopa kopa kwa duka kila saa, so unaona ukikopa hii duka, kesho uende ukope hiyo, kesho ingine uende hiyo, kesho kutwa hiyo.
Mm. Mm.
Huyo hao watu wote wakikusanyika wakikuja kudai, unaona hiyo utalipa hiyo pesa?
Mm. Eh.
Hauwezi lipa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tunaambia Ruto
Mm.
yeye ajiprepare
Mm.
kwenda nyumbani. Hii ndio bunge ya Jacaranda sasa.
Mm.
Hii bunge ni bunge ya Jacaranda ndio hii.
Mm. Ah.
Sasa tunapiga lapu kidogo kidogo kidogo, tunapiga lapu,
Mm. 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 Naona wanakuangalia sana.
tunanyonga,
Naona wanakuangalia sana.
tunanyonga. Wanashindwa kwani huyu jamaa anashindwa, kwani huyu jamaa amekuwa namna gani? Wacha turudishe gari mahali imekuwa
Parking.
parking, tunapeleka parking. Nafanya zoezi ya gari. Najua Mungu anainuanga tu mtu from nowhere.
Mm.
Mungu naye ananipenda kupitia kwa vio.
Mm.
Ndio Biblia inasema
Mm.
mtakula na wao kwa meza moja.
Mm. Mm.
Na saa hii nimekula na wadozi wengi sana.
Mm.
So mimi nasema
Mm.
hii mwaka ni yangu. Ingawaje simu zimekuwa mingi za watu kunisumbua.
Mm.
Hata juzi Oscar Sudi amenipigia, oh nitakuua.
Oh.
Mtusi sana bwana.
Yeye ndiye alikuja mbaya.
Mm.
Najua huwezi kuja mbaya. Sudi.
Mm.
Mtu anakupigia simu anakuambia umbwa, wewe ni maskini hauna pesa.
Mm. Mm.
Nikamuuliza, huu ushainibaia chakula siku gani?
Mm. Mm.
Akaanza kunitusi. Na mimi pia nikamtusi.
Eh.
Yaani nilimtusi kwa sababu kama yeye ni sitting MP unabishana na mtu mwenye ana hata si MCA, na nikamlemea.
Mm. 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 Mm.
Nilimlemea mpaka akasema kuja nikupee pesa. Mimi nikamwambia mimi ile kitu naelewa kwa maisha yangu, Baringo haiko Nyanza, Baringo iko huko
Mm. Mm.
Rift Valley.
Rift Valley.
Mm.
So nikamwambia hiyo pesa, kama hiyo pesa anataka kunipea, nasema elfu sijui 500, aende apeleke Rift Valley huko Baringo, watu wanauana.
Mm. Mm. Mm.
Ama asipopeleka aambie mwenye amempea pesa hiyo Ruto, aambie Ruto hiyo pesa apeleke kwa kampuni zile zinasiaga unga, unga ishuke.
Mm. Mm. Mm.
Kama nitanunua unga 100, mimi nitafurahia, sitaongea kwa sababu nikinunua 100, ndugu yangu mwingine anunue 100, watoto wakule wa huyo mwingine na huko kwingine, tunaona maisha itakuwa sawa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi naambia Oscar Sudi na naambia Kenya mzima na dunia, nilipigiwa simu na kila mtu anajua Oscar Sudi akaongea mbaya kwa simu, na saa hii nikikufa ni Oscar Sudi, kwa sababu yeye alisema au ndio wako na serikali.
Mm. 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 Eh. Mm.
Na mimi nikamuuliza serikali ndio nini? Hata Moi alikuwa kwa serikali, alikuwa president.
Mm. Mm.
Tulianza na Kenyatta, alikuwa president.
Mm. Mm.
Tukawacha Kenyatta, tukaenda kwa Moi.
Mm. Mm.
Tumeacha Moi, tumeenda kwa Kibaki.
Mm. Mm.
Tumeacha Kibaki, tumeenda kwa William mwenye sasa ameibia baba.
Mm. Unapaka wapi?
Tunaenda paka kwa bunge, turudi tupaka.
Okay.
Jua hii sasa lazima watu wajue inafanya nini.
Lazima waone gari.
Lazima wajue. Najua nimekuwa nyumbani wanashangaa kwani nimekuja na mamioto namna gani.
Mm.
Nimekuwa nyumbani kupokea baraka za gari.
Mm.
Yeah. Najua kuendesha gari. Mimi naambianga watu najua kuendesha gari.
Mm. Mm. Mm.
Najua kuendesha gari.
Mm.
Najua kuendesha gari, watu hawajuangi najua kuendesha gari. Mimi sitrain gari. Sitrain gari mimi.
Watu wa bunge wanakuangalia sana bana.
Watu wa bunge unajua wanajua hasa gwiji ameingia.
Mm.
Gwiji akishaingia ni hivyo sasa.
Eh. Eh.
Sasa nikitrain nikienda hivi niaenda kuweka pale gari.
Hapo ndio huwa unapaka.
Hapa ndio huwa napaka.
Okay.
Nakuja polepole hivyo.
Mm. Eh, naona kuna zingine watu wanapaka hapa.
Ingine ndio hizo nakuja polepole hivyo.
Mm.
Hiyo nawacha mafuta, nakanyaga breki polepole. Kisha kanyaga breki.
Mm. Mm.
Ehe, unakuja hapa unaweka hivi.
Mm.
Ukishaweka hivyo unazimisha gari.
Mm. Namna hiyo.
Nimemaliza.